Sikiliza kwa makini sana. Huu ni ujumbe ambao umekuwa ukinichoma moyoni kwa miaka mingi na najua wakati nitakapousema wazi, baadhi ya wenzangu katika taaluma ya utibabu watanikasiria sana. Lakini baada ya zaidi ya miongo miwili katika fani ya udaktari, baada ya kushuhudia kile kinachotokea kwa watu wanapofuata kila pendekezo la kipimo linalokuja mbele yao, siwezi kukaa kimya tena. Maisha yako, uhuru wako na furaha yako katika umri huu wa uzee yanategemea hiki ninachotaka kukuambia sasa hivi. Wakati mwingine, jambo la hatari zaidi unaloweza kufanya kwa ajili ya afya yako ni kufanya vipimo vingi kupita kiasi, hasa baada ya kufikisha umri wa miaka 60 au 65. Bofya kiungo kilicho kwenye maelezo chini ya video hii sasa hivi ili kujiandikisha kwa ushauri wa bure. Hii ni fursa yako ya kipekee ya kuzungumza na wataalamu ambao watakuongoza katika njia ya kweli ya afya bila gharama yoyote. Usipoteze muda, bofya kiungo hicho sasa hivi kama unadhamini maisha yako. Hapa kuna ukweli ambao hakuna mtu anataka kukubali. Tunafundishwa kila mahali kuwa kinga ni bora kuliko tiba na egundua ugonjwa mapema. Inasikika vizuri, sivyo? Inasikika kama jambo la busara. Lakini kile ambacho hawaambii katika matangazo ya hospitali ni kile kinachotokea baada ya kupata kitu. Mara tu wanapopata kitu kidogo, hata kama ni kitu ambacho hakingekudhuru kamwe, magurudumu ya mfumo wa matibabu yanaanza kuzunguka kwa kasi ya ajabu. Na magurudumu hayo mara nyingi yanakanyaga na kuponda ubora wa maisha yako. Leo nitakuongoza kupitia vipimo vinne vya matibabu ambavyo nimeona vikisababisha matatizo makubwa kuliko suluhu, hasa kwa watu waliozidi miaka 60. Sitafanya hivi ili kukutisha usiende kwa daktari, nafanya hivi kwa sababu nataka uelewe kile unachokubali kabla ya kusema ndio kwa kila kipimo unachopewa. Kabla hatujaingia kwenye vipimo husika, lazima uelewe kitu kimoja ambacho kimebadilisha jinsi ninavyotibu wagonjwa wangu, kitu kinachoitwa athari ya mfululizo, the cascade effect. Ukishajua hili, huwezi tena kutazama vipimo vya afya kwa jicho lile lile. Inafanya kazi hivi: unakwenda hospitali kufanya kipimo cha kawaida kabisa, unajihisi mzima, huna maumivu, unafanya kazi zako za shamba au za nyumbani vizuri tu. Kipimo kinarudi na kuonyesha doa fulani. Labda ni kivuli kidogo au namba fulani imezidi kidogo. Doa hilo linaweza kuwa halina madhara yoyote, linaweza kuwa limekaa hapo kwa miaka 20 na lingebaki hapo kwa miaka 20 mingine bila kukusumbua hata kidogo. Lakini daktari anapoliona lazima afanye kitu. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa he. Vipi kama ni kitu kibaya? Hapo ndipo mfululizo unapoanza. Anakupeleka kwa daktari bingwa. Bingwa anaagiza kipimo kingine kikubwa zaidi, chenye gharama zaidi na chenye mionzi zaidi. Kipimo hicho nacho hakitoi jibu la uhakika, hivyo sasa mnaanza kuzungumzia upasuaji mdogo au kuchukua nyama, biopsi. Kila hatua ina hatari zake: maambukizi, kuvuja damu, hofu kubwa ya kifo, kupoteza muda na gharama zisizo na mwisho. Na hapa ndipo uchungu ulipo. Baada ya kupitia mateso hayo yote kwa miezi kadhaa, mara 9 kati ya 10, unakuja kugundua kuwa lilikuwa ni doa la kawaida tu ambalo lisingekudhuru kamwe. Lakini sasa mwili wako umechoka, umetumia akiba yako yote na unaishi kwa wasiwasi. Ulikuwa mzima kabla ya hicho kipimo cha kwanza. Hiyo ndiyo athari ya mfululizo. Tafadhali, kama unahisi ujumbe huu ni muhimu kwako na kwa jamii yetu, penda video hii na jisajili kwenye chaneli hii sasa hivi. Tunahitaji kuungana kama jamii yenye uelewa ili kulinda afya zetu dhidi ya mifumo inayotaka kutufanya wagonjwa wa kudumu. Na usisahau, bofya kiungo kwenye maelezo sasa hivi kwa ushauri wa bure. Kipimo cha kwanza ambacho ni mtego mkubwa ni kile cha picha ya mwili mzima, whole body scans, full body MRI au CT scans. Wanakuambia utapata picha kamili, utajua kila kinachoendelea ndani yako. Inasikika kama jambo la kisasa na la busara sana, sivyo?
Lakini ukiingia kwenye mashine hiyo ukiwa na miaka 65, radiolojia ataona madoa madogo kwenye mapafu, uvimbe mdogo kwenye figo au kivuli kwenye ini. Katika umri huu, asilimia 95 ya watu wana madoa haya. Hivi ni kama mikunjo ya ngozi, lakini iko ndani ya mwili. Tunaviita vitu vilivyopatikana kwa bahati mbaya, incidentalomas. Lakini ukishajua kuwa kuna doa kwenye pafu lako, maisha yako yanabadilika. Kila kikohozi kidogo, kila pumzi unayovuta, unaanza kuwaza lile doa. Unapoteza furaha ya kula, unapoteza furaha ya kuona wajukuu wako, unajiona tayari una kansa wakati huna. Utafiti unaonyesha wazi watu wanaofanya vipimo hivi hawaishi maisha marefu, bali wanaishi maisha yenye wasiwasi mwingi na sonona. Badala ya kutafuta picha za ajabu, zingatia utendaji wa mwili wako. Je, unaweza kutembea kutoka soko la kijijini hadi nyumbani bila kuhema kupita kiasi? Je, unaweza kuinuka kutoka kwenye mkeka bila kusaidiwa? Je, unaweza kubeba ndoo ya maji? Huu ndio utendaji halisi. Kula vyakula vyetu vya asili, ugali wa dona, mtama, mboga za kijani kama mchicha au sukuma wiki na maharage. Vyakula hivi ndivyo vinavyolinda viungo vyako vizuri kuliko kipimo chochote cha picha. Ikiwa unataka kuimarisha afya yako, kaa na daktari anayekupenda, anayeweza kupitia dawa zako zote na kuondoa zile zisizo na lazima. Je, umewahi kujikuta katika hali ambayo daktari anakuambia ufanye kipimo lakini ndani ya moyo wako unahisi huna tatizo hilo? Je, ulishawahi kufuata mfululizo wa vipimo na mwisho ukaambiwa huna kitu? Shiriki uzoefu wako katika sehemu ya maoni hapa chini. Maoni yako yanaweza kuokoa maisha ya mtu mwingine anayesoma sasa hivi. Kipimo cha pili ni MRI ya ubongo kwa ajili ya kusahau kidogo. Unapofikisha miaka 70 au 80, ni kawaida kabisa kusahau ulikoweka funguo au kusahau jina la mtu unayemfahamu kidogo. Lakini hofu ya kupoteza akili inatufanya tukimbilie kwenye picha za ubongo. Picha hizi zitarudi na maneno ya kutisha Mabadiliko ya tishu za ubongo yanayotokana na umri, vidonda vya mishipa ya damu. Unaposoma hivi, unaanza kuamini kuwa ubongo wako unakufa. Lakini ukweli ni kwamba karibu kila mtu mwenye miaka 75 ana alama hizi. Ni kama picha ya ngozi ya mzee kuonyesha mikunjo. Hii ni jambo la asili kabisa. Tatizo ni kwamba mara tu unapoona maneno hayo ya kitabibu, hofu inakutawala. Unaanza kujiweka kando, unaacha kujishughulisha, na hapo ndipo afya yako ya akili inapoanza kudhoofika kweli. Kama una wasiwasi na kumbukumbu yako, kuna vipimo rahisi vya ofisini: kukumbuka maneno matatu, kuchora saa au kuhesabu kurudi nyuma. Hivi vinapima jinsi unavyofikiri, sio picha tu. Mara nyingi, kusahau kunasababishwa na vitu vinavyotibika, upungufu wa vitamini B12, matatizo ya tezi, thyroid, au hata upungufu wa maji mwilini. Katika mazingira yetu ya Afrika Mashariki, joto ni jingi na wazee wengi hawanywi maji ya kutosha. Hili pekee linaweza kumfanya mzee awe na ukungu kwenye akili yake. Badala ya MRI, kunywa maji safi ya kutosha, kula matunda kama machungwa na mapapai, na fanya mazungumzo na marafiki zako. Hiyo ndiyo tiba bora ya ubongo. Kipimo cha tatu ambacho ni hatari kubwa na mtego wa kisaikolojia ni kile cha kukimbia kwenye mashine ya moyo au stress test kwa sababu tu ya namba ya miaka yako. Hebu piga picha hii: wewe ni mzee mwenye miaka 72, unaishi maisha yako kwa amani, unakwenda shambani kila asubuhi, unalisha mifugo yako na unatembea kwa mwendo wa kasi hadi kanisani au msikitini bila kuhisi maumivu yoyote ya kifua. Unajihisi una nguvu kama kijana. Lakini ghafla, kwa sababu tu unahitaji kufanyiwa upasuaji mdogo wa henia au kurekebisha nyonga, mfumo wa hospitali unakuambia lazima upande kinu cha kukimbia ili tupime moyo wako. Hii haina mantiki yoyote. Kwa nini mfumo unakuuliza swali ambalo mwili wako tayari umeshajibu kwa vitendo?
Kama unaweza kubeba gunia la mahindi au kutembea kilomita 3 bila kuishiwa pumzi, hicho ndicho kipimo cha kweli cha moyo wako. Mwili wako unakuonyesha kila siku kuwa uko imara. Lakini hapa ndipo hatari inapoanza. Unapopanda kile kindu cha kukimbia ukiwa na miaka 70, mashine inaweza kutoa majibu ambayo siyo sahihi. Majibu ya uongo, false positives, ni mengi sana kwa wazee. Labda mapigo yako ya moyo hayajafika kiwango fulani cha kompyuta, au labda dawa unazotumia za shinikizo la damu zimevuruga matokeo. Na hapo ndipo unapoingizwa kwenye mfululizo wa mateso. Mara tu matokeo yanapokuwa na utata, daktari anasema hatuna uhakika, inabidi tufanye upasuaji wa kuingiza mirija, catheterization, ili tuangalie ndani ya mishipa. Huu ni upasuaji wenye hatari nyingi. Tunazungumzia kuingiza mirija hadi kwenye moyo wako. Huko ndani wanaweza kukuta mabadiliko madogo ambayo ni ya kawaida kabisa kwa umri wako, lakini sasa wanaanza kukuwekea vyuma, stents, au kukupa rundo la dawa mpya zenye nguvu kali. Dawa hizo zinakufanya uwe mchovu, unajihisi kizunguzungu, na ghafla hii hofu inakutawala. Unaanza kujiambia, mimi ni mgonjwa wa moyo. Uhuru wako unapotea. Unaacha kwenda shambani, unaacha kucheza na wajukuu, unakaa tu kwenye kiti ukisubiri kifo, wakati kabla ya hicho kipimo ulikuwa mzima kabisa. Usiruhusu umri wako uwe sababu ya kugeuzwa mgonjwa. Usikubali kuwekwa kwenye mnyororo wa matibabu usio na mwisho ambao utakuondolea ujasiri wako na furaha yako ya kuishi. Sikiliza moyo wako kwa makini sana. Kama huna maumivu ya kifua unapojishughulisha na kazi zako, kama huna upungufu mkubwa wa pumzi unaokufanya ushindwe hata kuzungumza, moyo wako unafanya kazi yake vizuri. Amini mwili wako kuliko unavyoamini mashine inayopiga kelele. Ikiwa kweli unataka kujua hali ya mishipa yako bila mateso, kuna kipimo cha haraka sana kinachoitwa calcium score. Hiki ni kipimo cha dakika 5 tu. Hakuna sindano, hakuna kukimbia hadi uzimie, na mionzi yake ni kidogo sana. Kinapima kiasi cha chokaa au mafuta yaliyoganda kwenye mishipa yako. Hiki kipimo kinakupa namba, na namba hiyo inakusaidia kufanya maamuzi ya busara kuhusu mlo wako, sio kukupeleka kwenye upasuaji wa dharura. Inakupa nafasi ya kusema, sawa, nitapunguza vyakula vya kusindika na nitakula zaidi samaki wa ziwa, mboga za asili kama mchicha na kutumia mafuta ya asili. Hii ni kinga yenye akili. Inakuwezesha kubaki na amani ya moyo na kuendelea na maisha yako ya kijijini au mjini kwa ujasiri. Tafadhali usipoteze nafasi hii muhimu. Bofya kiungo kilicho kwenye maelezo chini ya video hii sasa hivi. Hii ni kwa ajili ya ushauri wa bure ambao utakuwezesha kuelewa hali yako ya kiafya kwa undani, mbali na hofu na shinikizo la vipimo visivyo na lazima. Bofya sasa. Ni haki yako ya msingi kupata mwongozo ambao unakulinda, sio kukuongezea matatizo. Sasa, kipimo cha nne ambacho ni lazima tukiangalia kwa macho ya tahadhari ni kipimo cha utumbo mpana au colonoscopy baada ya kufikisha miaka 75. Hapa nataka nieleweke vizuri, mimi sio adui wa kipimo hiki. Kwa mtu wa miaka 50 au 60, kipimo hiki ni kama zawadi ya maisha kwa sababu kinazuia kansa kwa kuondoa uvimbe mdogo kabla haujawa hatari. Lakini unapoingia kwenye miaka ya 80, hesabu za faida na hasara zinabadilika kabisa. Hesabu hazidanganyi. Kansa ya utumbo ni ugonjwa unaokua polepole sana. Inachukua miaka 10 au hata 15 kuwa tatizo kubwa. Ikiwa una miaka 80, kwa nini uchukue hatari kubwa ya leo kuzuia tatizo ambalo linaweza lisiwe hatari hadi utakapofikisha miaka 95? Kwa nini? Hatari za kipimo hiki kwa mzee ni za papo hapo na zinaweza kubadilisha maisha yako ndani ya saa chache. Hebu fikiria mchakato wa maandalizi, unalazimika kunywa lita nyingi za dawa kali ya kuharisha usiku kucha. Kwa mzee hii siyo mchezo. Inakuacha ukiwa umechoka sana, unakosa maji mwilini, dehydration, na unaweza kupoteza madini muhimu, moyo wako ukaanza kupiga ovyo.
Nimeona wazee wengi wakianguka chooni usiku wa maandalizi na kuvunjika nyonga kwa sababu tu ya kudhoofika na dawa hizi. Na bado hujafika hospitali. Ukifika huko, unachomwa sindano za usingizi mzito ambazo kwa mzee zinaweza kusababisha kuchanganyikiwa kwa akili au matatizo ya kupumua. Lakini hatari ya kutisha zaidi ni kutoboka kwa utumbo, perforation. Unapaswa kuelewa kuwa kadiri tunavyozeeka, kuta za utumbo wetu zinakuwa nyembamba na dhaifu, ni kama karatasi ya sigara. Mashine hiyo ndefu ikipita, inaweza kutoboa ukuta huo kwa urahisi sana. Na ikitoboka, hapo sasa unahitaji upasuaji mkubwa wa dharura wa tumbo. Kwa mzee wa miaka 80, upasuaji huo unaweza kumaanisha kuishia na mfuko wa choo pembeni ya tumbo lako, colostomy bag, kwa maisha yako yote. Je, uko tayari kupoteza uhuru wako na heshima yako kwa ajili ya kipimo ambacho pengine hukuhitaji? Je, hiyo ndiyo faida unayotafuta? Jibu ni hapana. Badala ya kuingia kwenye mateso hayo, kuwa mwerevu. Jifunze smart surveillance au uangalizi makini wa dalili. Angalia choo chako kila siku. Je, kuna damu ya ajabu? Je, tabia yako ya kwenda chooni imebadilika kwa muda mrefu? Je, unahisi maumivu makali ya tumbo yasiyoisha? Kama majibu ni hapana, basi kwa nini ujitese? Kinga ya kweli ya utumbo wako huanzia jikoni kwako, sio kwenye chumba cha upasuaji. Katika ardhi yetu ya Afrika Mashariki, tuna baraka ya vyakula vyenye nyuzi-nyuzi fiber kwa wingi sana. Kula mihogo, kula viazi vitamu, kula ugali wa dona na kula maharage. Hivi ndivyo vyakula vinavyolinda kuta za utumbo wako. Fiber hizi zinafanya kazi kama mfagio wa asili, zinaondoa sumu na kuzuia kansa bila kukuacha ukiwa mlemavu. Kula mboga za kijani kama mchicha, sukuma wiki na matunda kama mapapai na matunda damu, berries ya kienyeji. Huu ndio uwekezaji wa uhakika kwa ajili ya uzee wako. Usikubali shinikizo la kufuata kila mwongozo wa kompyuta bila kutafakari hatari zake kwa mwili wako wa sasa. Wewe una thamani kubwa na afya yako inategemea uwezo wako wa kusema hapana pale ambapo hatari ni kubwa kuliko faida. Chagua maisha ya amani, chagua maisha ya heshima. Na kusihi tena kwa mara ya mwisho, jisajili kwenye chaneli hii na uwe sehemu ya jumuiya yetu ya watu wenye uelewa. Penda video hii ili iwafikia wazee wengi zaidi na kuwaokoa na mitego hii. Na jambo la muhimu zaidi, bofya kiungo kilicho kwenye maelezo sasa hivi. Jiandikishe kwa ushauri wa bure na uanze safari yako ya afya ya kweli bila hofu. Usichelewe, maisha yako ni muhimu sana. Maamuzi unayofanya leo ndiyo yatakayoamua kama utakuwa mzee mwenye nguvu au mzee aliyefungwa na dawa na hospitali. Bofya kiungo hicho sasa. Hebu fikiria maisha yako miaka 5 ijayo ukiwa umeepuka mitego hii. Utakuwa na akiba yako ya pesa, utakuwa na mwili ambao haujaumizwa na upasuaji usio na lazima, na utakuwa na amani ya moyo. Utaweza kuhudhuria harusi za wajukuu wako, utaweza kwenda kanisani au msikitini kwa miguu yako mwenyewe, na utakuwa na heshima yako kama mzee mwenye busara. Huu ndio utajiri wa kweli. Afya siyo ripoti ya hospitali iliyojaa maneno magumu. Afya ni uwezo wa kufanya unachopenda kwa furaha. Nimeona wazee wengi wakipoteza nguvu zao kwa sababu tu ya kufuata maelekezo ya kitaalamu ambayo hayakuzingatia hali yao kama binadamu. Wanachukuliwa kama namba kwenye kompyuta. Lakini wewe siyo namba. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni babu, wewe ni bibi. Una historia, una familia na una haki ya kuishi maisha yako bila kuingiliwa na teknolojia ambayo hukuihitaji. Na wauliza tena, je, mmeshawahi kuhisi kuwa mfumo wa matibabu unajaribu kutatua matatizo ambayo hayapo wakati unashindwa kutatua yale yaliyopo? Je, unahisi madaktari wanakusikiliza unapozungumza kuhusu maisha yako au wanaangalia tu picha za CT scan? Tuambie katika maoni. Huu ni mjadala wa wazi kwa ajili ya ukombozi wetu.
Tunapoelekea mwisho wa ujumbe huu wa dharura, nataka nikukumbushe jambo moja muhimu sana: hii uzee sio ugonjwa. Ni hatua ya heshima katika maisha. Usikubali kuingizwa kwenye mfululizo wa matibabu ambao utakuondoa kwenye uhalisia wako na kukuweka kwenye kitanda cha hospitali bila sababu. Kuwa mwerevu, uliza maswali. Unapopewa kipimo, uliza: hiki kipimo kitabadilisha nini katika maisha yangu? Nini kitatokea nisipofanya kipimo hiki? Kuna hatari gani kwa umri wangu? Daktari mzuri atakuheshimu kwa maswali hayo. Kumbuka, siri ya afya njema katika uzee ni utendaji wa mwili, function, sio picha, imaging. Ni jinsi unavyojisikia, sio namba za maabara. Ni kula vizuri, kulala vizuri na kuwa na uhusiano mzuri na jamii yako. Vitu hivi havihitaji mashine kubwa ya scan, vinahitaji busara na nidhamu yako. Kama ujumbe huu umekugusa na unahisi unahitaji mwongozo zaidi wa kibinafsi, tafadhali usisite. Bofya kiungo kilicho kwenye maelezo chini ya video hii sasa hivi. Jiandikishe kwa ushauri wa bure. Ni muda wa kuchukua mamlaka ya afya yako mikononi mwako. Shiriki video hii na kila mzee unayemfahamu kwenye makundi ya kanisa, makundi ya kijamii na kwa familia yako. Hebu tuokoe wazee wetu dhidi ya mateso yasiyo na lazima. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni matumaini yangu kuwa ujumbe huu utakuwa mwanga katika safari yako ya afya. Kumbuka, wakati mwingine, jambo la busara zaidi unaloweza kufanya kwa ajili ya afya yako ni kusema na hapana kwa kipimo ambacho kitakuingiza kwenye shimo usiloweza kutoka. Tunza mwili wako, tunza akili yako na ufurahie kila dakika ya maisha yako kwa amani. Bofya kiungo sasa hivi katika maelezo hapa chini. Ushauri wa bure unakusubiri. Jiandikishe sasa na tuonane katika ushauri huo. Kaa salama na Mungu akubariki.